Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba ni big story sana ni kutokana na vile ambavyo Diamondplatnumz Simba amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba why Diamondplatnumz he did it. Yani ni kama vile hakuna mtu ambaye ameshawahi kutokea na akaja na akaweza kufanya vitu ambavyo Diamondplatnumz kwa sasa hivi ndivyo ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamondplatnumz angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuishia leo kama si kesho. Oh, but Diamond always amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni wa moto sana, na siku zote amekuwa akifanya vitu ambavyo ni bora, lakini pia vitu ambavyo kila mmoja angeweza kushangaa, kwa sababu the way ambavyo Diamondplatnumz amekuwa akifanya ni kama vile hayupo katika sayari hii hapa ya Afrika, lakini kama hatutaweza kusema kwamba hayupo katika sayari hii hapa ya Tanzania. Imekuwa ni kitu cha kushtua sana, wala si kitu ambacho cha kuweza kuchukulia poa sana, kwa sababu the way tunaona kabisa industry ya Bongo, lakini pia the way ambavyo watu wengine wangefanya vitu fulani, lakini pia vikashindikana, lakini kwa wengine pia vikawezekana. Kwa sababu kwa Diamondplatnumz tunaona kabisa, tumeona mpaka mtu kama Busta Rhymes ameweza kumsifia na kusema kwamba just he's a Michael Jackson of Africa, so it's not a simple deal. Usichukulie poa hata kidogo, kwa sababu tunaweza kuona kabisa kuna watu wengi sana ambao wapo na wameweza kufanya hatua na kufika hatua ambazo Diamondplatnumz yeye hajaweza kuzifika, lakini at the end of the day yeye akaja akapenetrate, yani kule abroad, kitu ambacho watu wengi hawajategemea. Na kitu ambacho kinakuwa kinamfanya Diamondplatnumz aonekane ni bora, lakini pia aonekane ni moja kati ya watu ambao sio wa kuchukulia poa, ni kutokana na vile ambavyo yeye ameweza pia kuteka katika social media. Unajua social media is everything, is not everyone can do this, but Diamondplatnumz did it. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa masifa mengi sana. So watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala la Swizz, lakini pia swala la wasanii wakubwa kama vile kina Snoop Dogg. Tumeona kabisa pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kubang nao, lakini pia watu kama Goma tumeona akiwa nao pia, lakini pia wasanii wengi sana wa Ulaya wamekuwa wakibang sana. Lakini pia moja kati ya watu ambao tumeweza kumuona nao ni Alicia Keys. So Alicia Keys ni moja kati ya wadada ambao pia waliweza kutamba na bonge moja la nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la No One, na akaweza kufanya poa pia. So unaweza kuona the way ambavyo Diamondplatnumz siku zote amekuwa akifanya ni moja kati ya vitu ambavyo viko hot sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akipenda vile ambavyo Diamondplatnumz amekuwa akifanya. Halina ubishi sana wala halihitaji maneno mengi sana, kwa sababu kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea watu wamekuwa wakiona katika media, lakini online sasa hivi online zimekuwa haziongopi kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana basi kila mmoja angeweza kukiona dhahiri bila mtu yoyote kutoweza kuona. So unaweza kuona Diamondplatnumz mmoja kati ya watu ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiendelea kufanya vitu vyake basi vimekuwa vikionekana kabisa kwamba Diamond kweli ameweza kupania sana, na kila kitu ambacho amekuwa akifanya basi mashabiki zake wamekuwa wakimpenda sana, kwa sababu the way ambavyo wewe ungeweza kufanya kitu chako pia mashabiki wangeweza kukupenda kutokana na vile ambavyo wewe ungeweza kubehave, lakini pia the way ambavyo wewe ungeweza kuchukulia vitu tofauti tofauti kutokana na wale ambao pia wangeweza kuchukulia vitu tofauti tofauti. Na Diamondplatnumz kwa hivyo lazima asifiwe na apewe congratulations, kwa sababu si kila mtu angeweza kufanya kile ambacho Diamondplatnumz angeweza kukifanya, bali ni lazima uwe mthubutu sana na lazima uangalie ndani ya boksi. So kitu ambacho kipo, unaambiwa kwamba yale yote ambayo umekuwa ukiona kwa Diamondplatnumz Hii yote ni kwa sababu ya kwenda kutengeneza new album. So album ya Diamondplatnumz inakuja kihivyo, na Diamond ni moja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba vimepitiliza sana katika ukicompare. Unajua, unapomsifia mtu lazima ufanye comparison yeye, lakini pia na among of person ambao wapo katika career yake ambayo yeye pia aliifanya, na hapo ndipo ambapo utapata true definition of Simba, true definition of Diamondplatnumz. So kitu ambacho kipo bwana, inasemekana kwamba Diamondplatnumz anakuja kumshusha Justin Bieber katika ardhi hii hapa ya Tanzania, na hii yote pia ni kwa sababu ya kutengeneza albamu nyingine tena kutoka kwake Diamondplatnumz. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta a lot of questions kwamba why Diamondplatnumz ameweza mpaka kumtafuta Justin Bieber na kuweza kufanya naye kitu kama hicho hapo, na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kwamba Diamondplatnumz he is little lion, kwa sababu the way ambavyo yeye amekuwa akifanya ni kuhakikisha tu kwamba anawapa mashabiki zake kitu ambacho hawajawahi kukipata sehemu yoyote ile, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana, wala si kitu cha kubeza sana, wala kitu cha kuchukulia simple, kwa sababu the way ambavyo kila mmoja angeweza kuona Diamondplatnumz akifanya si kitu ambacho kila mmoja angeweza kufanya, lakini lazima ujue tu kwamba ameweza kufanya hivyo kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa bora kuliko watu wengine, kwa sababu unaweza kuona kabisa Diamond ni bora, lakini pia utaweza kuona Diamond mpaka anafikia hatua ya kuweza kuthink ya kuja na Justin Bieber katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini pia na kuweza kufanya album. So unaweza kujiuliza kwamba Diamondplatnumz atampa Justin Bieber kiasi gani na ataspend kiasi gani mpaka kufikia hatua ya yeye hapo kuweza kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania. Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba mtu kama Diamondplatnumz kusema za kweli inabidi apewe sifa zake pale ambapo anastahili kupewa sifa, kwa sababu si kila mtu angeweza kufika kama pale alipofika Diamondplatnumz, no, but ameweza kufika pale kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakifanya vitu vya tofauti, lakini pia si vitu vya tofauti tu, amekuwa akijituma sana katika kazi zake, na ndio maana Mwenyezi Mungu naye pia amekuwa akimfungulia milango yote ambayo yeye amekuwa akiona kabisa kwamba angeweza kuifanya, na kweli ikafika na ikakwenda, na tumeona Diamondplatnumz kweli did it, na ameweza kufika malengo makubwa sana ambayo kila mmoja kwa sasa hivi anatamani vile ambavyo Diamondplatnumz angeweza kufanya, basi na wasanii wengine wangeweza kufanya. Tumeona Diamondplatnumz pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao juzi tu ametoka katika nominees kubwa sana za BET, na tumeona kabisa Burna Boy ameweza kumwangusha, lakini bado tumeona anapambana, lakini pia anaendelea kuwa bora, lakini pia anaendelea kuwafunza watu kwamba yeye ni bora na anaendelea kuwa bora. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu kutokana na situation zote ambazo zingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz.